Coco Beach ya sasa sio ya zamani. Leo hii hapa ni mfano ulio bora kwamba tumekusanyika hapa, lakini tuko watu wa mataifa mbalimbali asubuhi kwenye usafi. Hii ni ishara ya pekee katika kuhakikisha kwamba tunabadilisha Coco Beach kwa ajili ya wafanyabiashara wetu wa kawaida katika wilaya ya Kinondoni waweze kujipatia fedha wao wenyewe binafsi na familia zao na serikali ili kuendelea kuongeza. Nataka kila Jumamosi lazima ninyi wote Coco Beach hapa mna leja yenu ile. Kila mfanyabiashara ambaye anafanya biashara Coco Beach kila Jumamosi ahudhurie usafi. Ni msingi kila Jumamosi inafanyika, na Jumamosi ya mwisho wa mwezi sasa ndio lazima tuwe hapa wote tufanye nini? Tufanye. Leo sio Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini mmeniita mimi nimekuja siku ambayo sio ile ya usafi, lakini nimekuja kuambia kwamba Jumamosi zingine zote mnafanya usafi. Jamani, dogo hilo. Kubwa. Madalali wasiwe wengi kuliko biashara zilizo hapa. Nataka nipate namba ambayo mmesajili hapo. Na wiki hii kuanzia leo ndani ya siku 7 tutafunga huo usajili. Na kuanzia hapo tutakuwa na sajili kupitia manispaa yetu ya Kinondoni. Watapitia kwenu, nyinyi mtasema ndio hawa, tunawachuja, tunaangalia eneo letu, eneo tuko nao kiasi gani na tunahitaji kiasi gani, na ukomo unakuwa unawekwa. Na hao ambao mmewasajili tutawaangalia wale ambao wanafaa kukaa kwenye eneo hili. Maana nasikia kuna watu wanakuja hapa, kwanza anakuja asubuhi kalewa. Anakuja yuko mbwi. Uongo kweli? Kweli. Huyu hatufai eneo letu. Sababu haitakiwi kuja kazini umelewa, hiyo haipo sehemu yoyote. Huyu anaweza atakabaka watoto wetu kwa sababu ya mambo mabaya. Anaweza akatukana wateja wanaokuja hapa. Anaweza akawaibia wateja wetu wanaokuja hapa. Leo hii sisi tuna watu wanakuja hapa Coco Beach kutoka Netherlands.
Pia katika hilo. Lakini pia tukumbuke tunapokuwa katika maeneo kama haya kuna magonjwa ambayo yanaenezwa kwa njia ya hewa na vitu kama hivyo, pia tuchukue nini tahadhari. Lakini pia maeneo kama haya tuwe ukifanya usafi ni pamoja na kunawa mikono yako na nini na vitu kama hivyo, itatusaidia. Lakini kikubwa usafi unaanza na mimi, si ndio?
Ya usimamizi wa mazingira tunazungumzia haki ya kila Mtanzania ya kuishi katika mazingira safi na salama. Kifungu cha 6 kinatoa wajibu wa kila mtu, ikiwa ni pamoja na mimi na wewe, kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi na salama. Kwa hiyo hongereni kwa kutimiza wajibu wenu katika kulinda haki za wenzenu pia.
Dar es Salaam itang'ara kama Kinondoni itang'ara, na tuna hadhi zote.
Ndio.
Ukitazama vizuri Kinondoni unaona inastahili kuwa jiji kuliko lile linaloitwa jiji. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuendelee kushirikiana. Tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba Kinondoni inakuwa safi, lakini vile vile tuitunze bichi yetu. Bichi pekee ambayo ina sifa hapa nchini na nje ya nchi ni bichi ya Coco. Kwa hiyo tukiiweka Coco Beach vizuri, tutakuwa pia tunatengeneza taswira nzuri ya Kinondoni, lakini taswira nzuri ya Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Hata aliyeko bara huko akija Dar es Salaam anataka kuja Coco Beach. Ndio maana na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na serikali ya mkoa na serikali kuu tumetengeneza utaratibu wa kuifanya bichi hii ipendeze. Tumeingia awamu ya pili ya kutaka kuboresha eneo letu hili. Tunachosubiri ni vibali kutoka serikali kuu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi muendelee kushirikiana na sisi na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo hawa ambao wamejitolea kushirikiana na sisi leo, tusafishe bichi yetu ipendeze.
Today I'm telling at Ocean Cleanup Day, recycle your waste and let's make Coco Beach the Copacabana of Africa. Thank you very much.
Usafi, usafi, usafi uwe utamaduni wetu.